Vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na kama ambavyo ni sheria ni kuhakikisha na kuletea zile habari zote ambazo zina trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamuhusu Diamond Platnumz, Majizzo na Jonijoo. Na habari yenyewe ni kwamba kama ambavyo tunafahamu, Jonijoo ni mtangazaji wa Wasafi FM na ambaye bosi wake ni Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo wengi wameweza kushangazwa na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea, na kitu chenyewe ni kwamba Jonijoo ameweza kujitoa Wasafi FM na kwenda EFM ambayo inasimamiwa na Majizzo. Na haya yote yameweza kuthibitishwa na Majizzo mwenyewe kwa kuposti picha ambayo unaiona kwenye screen yako katika ukurasa wake wa Instagram, kisha kuandika caption isomekayo: vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaowaaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanawafanya vijana wawe wafungwa, tunaifungua minyororo. Sasa mpenzi mtazamaji, hiyo ni posti ya kwanza ambayo Majizzo aliweza kuiposti katika akaunti yake ya Instagram akiwa anamaanisha Wasafi wanawafunga vijana wengi sana kwa kuwaaminisha uongo, yaani hapo akiwa anamaanisha Diamond Platnumz. Sasa tukienda katika posti nyingine ya pili, ameweza kusema kwamba Jonijoo, unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa. Natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo, kuanzia EFM Tanzania na TVE Tanzania ndio familia yako, karibu sana. Sasa mpenzi mtazamaji, kupitia hiyo posti nyingine Majizzo ameweza kufunguka kwa kumkaribisha Jonijoo kupitia TVE Tanzania na TVE Tanzania. Sasa ni wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kumtoa Jonijoo Wasafi. Sasa hii kuna wengine wanasema labda ni kwa sababu Lil Ommy kaingia WCB. Lakini mimi nikwambie subscribe ili tu pale WCB watakapothibitisha wenyewe, mimi nitaweza kukufahamisha mapema na utakuwa wa kwanza kupata notifications. Lakini pia kama bado huja like video hii, like, comment na ushare.